Mwimbaji, yeye ni shemasi, angalii wamejaa, atakimbia kwenye ushemasi wake.
Amen. Ndiyo. Amen.
Yeye ni mchungaji, angalii kwamba wachungaji wamejaa, atakimbia kwenye uchungaji wake,
Ndiyo.
Amen.
atafanya kazi yake.
Amen.
Ukiwa wewe unaona watu wamejaa, oh, mimi watu wako wengi, kwani lazima mimi?
Ndiyo.
Wewe una roho ya mazoea.
Sema nabii.
Amen. Sema super mama.
Ndio maana watu wengine anaweza asije ibada aje anavyotaka. Ni Jumapili, yeye ni shemasi, hayupo, anakuja saa 6.
Ndio.
Ana roho ya mazoea.
Yes.
Sio kwamba na watoto wadogo wamemzuia kwa sababu alikuwa anapika uji akachelewa, lakini tu ana roho ya mazoea, kwa sababu anasema si wako wengine.
Amen.
Sasa hivi mama ana watumishi wengi eti.
Ndio. Sema nabii.
Tena wako na wana maombi wale, siku nikaona wamevaa sare, kwa hiyo saa hizi sisimami, eti anakaa kwenye kiti. Una roho ya mazoea wewe,
Amen.
Sema nabii.
na huwezi kumuona Mungu kama wewe una roho ya mazoea.
Sema nabii wa Bwana.
Wamevaa sare, hawajavaa sare, mimi kazi yangu ninajua, na mimi ni shemasi.
Ndio.
Nitasimama sehemu ya kazi yangu, nitasimama kwenye nafasi yangu.
Amen. Amen.
Haleluya!
Amen.
Kwa nini wewe unakaa kuangalia watu?
Yes, yes. Ay, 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 ay. Oh, niacheni nipate raha.
Wangu mie, Yesu wangu mie, Yesu wangu mie, Yesu wangu mie.
Niacheni nipate raha. Niacheni nipate raha. Niacheni nipate raha. Ay, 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 ay.
Huwezi kupata raha na Yesu wewe. Haleluya.
Niacheni nipate raha.
Yesu wangu mie.
Nasema che.
Nasema
Nasema che.
utapataje raha na Yesu kama wewe una mazoea na Yesu?
Sema nabii.
Eti, oh, nimeona mama amewapaka wengine mafuta, mimi mbona hajanipaka tena? Kila siku nikupake mafuta, nimekupaka miaka 5, nimekupaka miaka 6, haubadiliki, nikupake mafuta ya nini? Simama kwenye zamu yako.
Amen.
Ukisimama kwenye zamu yako ukaondoa roho ya mazoea, unainuka wewe. Mafuta nilishakupaka, mafuta nilishakupaka, lakini ukaweka roho ya mazoea.
Ndio.
Ndio maana umerudi nyuma, kila kitu tu unaangalia wengine, unasema wamekuja juzi, mama labda anawapendelea. Wamesimama kwenye zamu yao. Wewe simama nafasi yako.
Amen.
Ni kuimba wewe, nenda imba wewe.
Amen.
Mama, sijui naongea na nani ambaye hataki roho ya mazoea.
Yote. Woyo, woyo, woyo. Super, super, super. Yesu, Yesu, Yesu. Aha, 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 aha. Na mimi nasimama leo. Na mimi nasimama leo. Na mimi nasimama leo. Na mimi nasimama leo. Nasema che che. Nasema che che. Nasema che.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tusome kwenye ile Hesabu tulisoma Jumapili 12. Soma ule mstari wa kwanza mpaka wa 3 hapo.
Amen. Biblia inasema, kisha Miriam na Haruni wakamnenea Musa kwa sababu ya mwanamke Mkushi aliyekuwa amemwoa.
Haleluya.
Amen.
Jambo la kwanza, roho ya mazoea itakufanya ujione kwamba wewe uko kwenye kiwango sawa na mtumishi wa Mungu aliyewekwa mbele yako.
Amen.
Utajiona uko sawa naye. Haleluya.
Amen.
Haijalishi upako nao uliopewa, kwa sababu neema inayotembea ndani yangu itatembea ndani yako. Uwe ni mchungaji itatembea ndani yako.
Ndio.
Uwe tu ni mtu wa kukaa kwenye kiti, ile neema ukinikubali inatembea ndani yako.
Amen.
Wewe ukienda mtaani ukimwambia wewe mgonjwa, nasema unyanyuke utembee, unashangaa ananyanyuka, ugonjwa unatoka. Kwa sababu neema iliyo ya mtumishi ndani ya madhabahu inatembea na wewe. Kwa hiyo haimaanishi kwamba uko level na mtumishi wa Mungu.
Amen. Sema super mama tupone leo.
Eti kwa sababu umekemea pepo limetoka, eti kwa sababu sasa unajua kuimba, eti kama mwanangu aliimba juma ngapi ile, akaimba pepo likaruka kule. Umepata upako, umeimba pepo linaruka, unasema sasa nabii wa nini? Mimi nikiimba pepo linaruka.
Sema super mama.
Hiyo ni roho ya mazoea.
Amen.
Sema nabii wa Bwana.
Usijione uko kiwango sawa sawa na mtumishi aliyewekwa mbele yako.
Amen.
Amen.
Yeye ni mpako mafuta wa Bwana.
Yes.
Amesema kwake Musa ni tofauti. Pamoja na kwamba nitasema na wewe Adela, pamoja ni ya kwamba nitasema na wewe Violet, lakini kwa mtumishi wangu Analyce, yeye ni tofauti.
Amen.
Fire! Sema fire, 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 fire.
Mwambie jirani yako hata kama una upako, wewe ni tofauti na nabii.
Hata kama una upako, wewe ni tofauti na nabii.
Oh, hii mimi nabii wanampenda sana, ona wanampa maji, ona wanamnyenyekea. Sasa na mimi nataka hivyo hivyo.
Sema nabii.
Mimi na wewe tofauti.
Ndio.
Mwambie jirani yako wewe na nabii tofauti.
Wewe na nabii tofauti.
Hii tofauti.
Haijalishi wewe ni mchungaji, wewe ni mwinjilisti, wewe ni apostle, wewe sijui ni nani nabii, wewe ni nani, huyu ni mbeba maono.
Ndio. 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 Ndio.
Unajua tatizo la watu, wako watu wengine wanafikiri mimi nalingana na mchungaji Baraka, wanafikiri mimi nalingana na mchungaji Skola, au nalingana na Marieta au na Angel.
Sema nabii.
Mimi ni tofauti nao, hao wote wako chini yangu.
Ndio. Sema nabii wa Bwana. Tupone.
Wewe nani?
Sema nabii.
Eti unajifanya unanidharau mimi, eti unamheshimu Baraka?
Sema nabii.
Ni kwa sababu uelewi.
Ndio.
Haleluya.
Amen.
Akawaambia wewe Miriam na nyinyi ni wachungaji wangu, ni makuhani, lakini Musa tofauti wewe.
Ndio.
Sema fire. Yaani wewe ukikaa hapa alafu unamuona nabii ni sawa sawa, ni sawa na Baraka.
Sema nabii.
Kwa hiyo haja ya nabii ni Baraka tu. Utakoma.
Sema super mama.
Una roho ya mazoea.
Amen.
Sisemi kwamba usimuone Baraka hapana. Lakini unajua mamlaka kwamba Baraka yuko chini ya nabii.
Yes. Amen.
Eti nitampenda Baraka, nampenda Angel, lakini yule nabii pole.
Pole.
Pole. Leo badilika kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Muangalie Musa aliyoko mbele yako.
Amen.
Muangalie Musa wewe.
Amen.
Maisha yako yatakuwa tofauti.
Yes.
Pia utaona baraka zinazomimina juu yangu. Ndio maana Mungu akasema wale watakaonyenyekea chini ya mafuta yako mwanangu, hao ndio watabarikiwa, hao ndio wataniona, hao ndio watafanikiwa kwa namna tofauti.
Yes. Amen.
Amen.
Amesema chini ya mafuta ya nani? Ya Baraka, ya Skola, ya Marieta,
Hapana. Hapana. Hapana.
ya Angel.
Hapana. Super mama nabii.
Muulize jirani yako, mwambie unanyenyekea chini ya nani wewe?
Nyenyekea chini ya nani? Ya nabii Analyce.
Ya Angel. Nanyenyekea kwa Angel.
Sema nabii tupone.
Kwa Angel. Kwa sababu Angel sana anakaa na nabii, kwani si yuko sawa na nabii? Mimi siko sawa na mtu yoyote.
Yes.
Haleluya. Anasema nalikuita tangu tumboni mwa mama yako, nikakutenga.
Ndio.
Akanitenga, akanitenga na ndugu zangu, akanitenga na mababa, akanitenga na watu wote, ili nimtumikie yeye.
Amen. Amen. Yes.
Yeye awe baba yangu, ili mimi niwe chini yake.
Amen.
Wewe nani unanirudisha niwe chini ya watu wengine?
Sema super.
Haleluya.
Amen.
Mwambie jirani yako, elewa basi leo,
Elewa basi leo.
ili uwe mtumishi.
Ewe mtumishi.
Ndio maana wengi utumishi wenu umedumaa mayelo tukuru, kwa sababu mmeweka hiyo.
Sema super. Amen.
Kwani nini? Hata mimi sinaomba. Na nikiomba naona vitu. Sina mimi naoneshwa. Nenda pepo akuonyeshe. Haleluya.
Amen.
Unafikiri pepo haonyeshi watu?
Anaonyesha kabisa.
Mwingine atanena rapa seke, utasema ni anaweza akatoa hata unabii. Riko toro boshaka. Kumbe unabii ule sio wa Bwana.
Ndio.
Ndio maana leo yuko mtoto wangu huyu nataka nimfungue kwa jina la Yesu. Kwa sababu utasikia kama anatoa unabii, lakini sio wa Mungu.
Amen. Amen.
Sio Mungu yuko ndani yake.
Yes.
Ni kitu kingine. Ni mapepo ya utambuzi yanamkimbiza huko barabarani. Mungu gani anakimbiza watu barabarani? Ni nguvu za giza ziko ndani yake.
Amen.
Leo ndio Mwisho wake.
Amen.
Leo hizo nguvu za giza ndio mwisho. Leo hizo nguvu za giza ndio mwisho. Leo nawatangazia wachawi wote. Natangazia kuzimu kwamba hawatamtumia. Unajua, kwa sababu huyu binti huyu ana karama ya kinabii.
Yes.
Kwa hiyo sio Mungu anashuka kwenye ile karama yake, inashuka nguvu ya giza.
Amen.
Ndio inashuka kwa sababu ana karama ya kinabii.
Amen.
Kwa hiyo wanamtumia wapendavyo.
Yes.
Wanasema kuonyesha. Mwenzio anaenda kabisa na kusema na anatambua hapa kuna dawa, lakini sio Mungu. Mwambie jirani yako sio Mungu.
Sio Mungu.
Wangapi wamenielewa mpaka hapo?
Amen.
Pili, tutaenda chapu chapu. Jambo la pili linaweza likafanya uwe na roho ya mazoea ni ule uhusiano ulionao na mtumishi wa Mungu. Uhusiano ulionao. Hapa naongelea uhusiano wa kidamu, wa kindugu kabisa, umezaliwa naye kama Miriam na Haruni. Kwa hiyo namdharau kwa sababu huyu ni baba yangu, hasa baba yangu eti naye ndo mtumishi. Si ni baba yangu huyu, huyu si ni mama yangu hivi. Kwa hiyo kwa sababu Keni ni mwanangu, kwa hiyo anaweka mazoea kwa sababu huyu ni mama. Anasahau kujua kwamba mambo ya mama yako chini sana, kilicho juu huyu ni nabii wangu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sio mambo ya mama, huyu ni nabii wangu.
Amen.
Kwa hiyo heshima anayotakiwa kuweka ni ya nabii, sio mama na mtoto wake wa kimwili.
Amen.
Ili aone baraka. Lakini akiweka huyu ni mama yangu, dharau itaingia, ataondoa heshima, hawezi kupokea chochote. Na wewe ukiniona ni sawa na mama yako, huwezi kupokea chochote.
Amen.
Ukiniona ni sawa na dada yako, huwezi kupokea.
Sema.
Ukiniona ni sawa na mdogo wako, huwezi kupokea.
Amen.
Ukiona ni sawa na shangazi yako, huwezi kupokea.
Sema super.
Hiyo ina maana tayari una roho ya mazoea.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sijui kama mnanielewa wana wa Mungu.
Amen.
Amen.
Miriam aliweka roho ya mazoea kwa sababu alimuona huyu ni mdogo wangu.
Amen.
Mimi sio mdogo wako.
Yes.
Mimi sio mdogo wako.
Amen.
Mimi sio dada yako.
Amen.
Mimi sio mama wa kimwili.
Amen.
Mimi ni nabii wako.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mimi ni nabii wako.
Amen.
Ana wako watu kwa sababu wanapenda kuniita mama mama, wanazoea, wanafikia ni mama zao, wengine wanawadharau mama zao. Kwa hiyo unaniita mama na unanidharau kwa sababu hata mama yako unamdharau.
Yes.
Umheshimu mama yako. Kwa hiyo ukiniita mama na mimi unanidharau vile vile, kwa sababu unaweka uhusiano wa damu. Leo kataa kwa jina la Yesu.
Nakataa.
Leo kataa kwa damu ya Yesu.
Nakataa.
Unajua usipokuwa na mazoea hayo, nikikuita nikakwambia wewe hiki na hiki, utakachofanya utasema nisamee nabii wangu.
Amen.
Hata ukisema nisamee mama, utasema nisamee mama. Lakini ukiona wewe unaanza unajua, eti unajitetea ili uonekane sio kweli, wakati mimi Mungu akishaniambia lazima nithibitishe.
Amen.
Nakwambia.
Yes.
Kwa hiyo wewe usije kwangu na kujitetea.
Sema nabii.
Unapoteza muda wako.
Amen.
Ninakuona ni jinsi gani ulivyo na roho ya mazoea. Umenizoea mpaka unafikiri unaweza ukanidanganya kwa kujitetea.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Usije kujitetea kwangu. Tubu. Ambia wewe hiki na hiki. Sema mama nisamehe. Kama unataka unasema mama niombee nibadilike. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini acha kujitetea.
Yes.
Eti unaficha ficha, unaona aibu. Unaona aibu ya nini? Mimi ni nabii wako, kazi yangu ni kukuongoza.
Amen.
Kwamba hii njia sio, hii ndio yenyewe. Unaona aibu ya nini?
Sema nabii.
Nabii asije akajua kwamba nimefanya. Najua umefanya.
Amen.
Najua kwa hakika umefanya.
Umefanya.
Wangapi wanaacha hiyo roho ya kujitetea tetea hapa?
Amen.
Kuja kwangu na kujitetea na kufukuzia mbali. Nakwambia toka, kwa sababu nakujua wewe una roho ya mazoea.
Amen.
Unanizoea vibaya.
Amen.
Mtu unayemheshimu utafanya nini?
Utanyenyekea, utasema nisamehe nabii wangu. Haleluya.
Amen.
Mwangalie jirani yako, mwambie acha kujitetea tetea wewe.
Acha kujitetea tetea wewe.
Anasemaje? Amekubali?
Amekubali.
Tatu, mtu ambaye unajua, unamjua huyo mtu. Ukimjua mtumishi wa Mungu, nabii wa Bwana au mtumishi yoyote mahali hapa, ukishamjua tayari unaleta roho ya mazoea, kwa sababu unaendaga nyumbani kwake, unakijua kitanda chake, unajua maisha yake. Kwa hiyo unaleta roho ya mazoea kwa sababu unamjua. Mama namjua, nilienda nikakuta maharage. Anakulaga eti maharage na yeye. Kwa hiyo kwa sababu ulikuta anakula maharage, unajua habari za maharage, tayari unaanza kuto kumheshimu nabii wa Bwana au mtumishi aliyoko kwenye madhabahu hii. Unaanza kumdharau.
Sema nabii.
Huyu sinamjua, sasa alikujaga hapa, alikuwa mlevi. Alikuwa mlevi. Lakini sasa hivi si ni mtumishi wa Mungu? Sasa hivi ni mchungaji.
Amen.
Anaitwa mchungaji Baraka. Sasa ukianza kutukumbusha alikuwa mlevi, kwa sababu ulikuwa unajuaga huko alikuwa mlevi.
Yes.
Kwa hiyo sasa hutaki tena kumheshimu kama mchungaji.
Sema nabii.
Unamdharau kwa sababu una vitu unavifahamu kuhusu.
Sema super mama.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ukiona hivyo vitu jua una roho ya mazoea.
Yes.
Maana wako watu Jumapili walikuwa bado wanajihesabia haki.
Sema super mama.
Nina mazoea gani? Wala sina. Haleluya. Sasa leo nitakapokupa hivi vyote ndio utajua upo.
Amen.
Yaani upone. Ukipona leo ni kwenye tundu la sindano. Ujue na wewe una roho ya mazoea.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Nne. Hiyo tunaendelea kwenye hicho kitabu cha Numbers. Ni kwa sababu walikuwa wanamfahamu Musa kila kitu. Walijua ameoa mke Mkushi. Kama ni nani huyu sasa ameoaje huyu mataifa na yeye ni mtumishi wa Bwana? Kwa nini amemuoa huyu Mkushi mataifa?
Sema nabii.
Kama yeye ni nabii, mbona sasa nilimuona siku moja alikasirika huyo. Akavimba, akafoka. Kwa nini sifoke? Unataka nicheke tu?
Sema nabii.
Mimi sichekagi na upuuzi wowote.
Amen.
Mimi napenda watu ambao nao wamekataa dhambi.
Amen.
Yaani ukiwa unataka na kazi ya Mungu na nini, wewe ndio rafiki yangu.
Amen.
Yesu akasema ndugu zangu ni akina nani, si hawa?
Yes.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nne. Mtu ambaye una urafiki naye. Mtumishi wa Mungu akiwa ni rafiki yako, uko karibu naye, kwa sababu kila siku unaweza kuongea naye, unaweza kumuona, mnaweza mkaongea mambo ya kawaida, tayari unaweka ule urafiki, unakufanya uondoe kwamba huyu ni nabii wa Bwana au huyu ni mtumishi wa Bwana. Kwa hiyo unamzoea kupita kiasi. Unamzoea kupita kiasi.
Kiasi. Amen.
Miriam walimzoea kupita kiasi. Ndio maana hawakuona aibu, wako kanisani wakawa wanaongea mambo mabaya. Unaweza ukawa uko kanisani hapa ukajikuta unaanza kuongea vitu vyovyote juu ya nabii ya Bwana, juu ya watumishi wa Mungu mahali hapa.
Sema nabii.
Lakini hujui hiyo ni roho ya mazoea.
Amen.
Haleluya.
Amen.
6:5. Tusome Marko 6 mstari wa kwanza hadi wa 6. Marko 6 mstari wa kwanza hadi wa 6.
Biblia inasema akatoka huko akafika mpaka nchi ya kwao, wanafunzi wake wakamfuata.
Ndiyo.
Na ilipokuwa Sabato, alianza kufundisha katika sinagogi.
Ndiyo.
Wengi waliposikia wakashangaa, wakasema, huyu ameyapata wapi haya?
Huyu ameyapata wapi haya? Huyu analyst tunamjua huyu. Ameyapata wapi haya? Mimi namjua tangu kule gorofani.
Sema nabii.
Imekuwaje saizi ameinuka hivi? Hawa watumishi wake nawafahamu mimi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wakauliza habari za Yesu kwamba imekuwaje?
Sema nabii.
Endelea kusoma.
Biblia inasema Jesus. Jesus. Biblia inasema,
Ongeza sauti.
Jesus, Jesus. Na ni hekima gani hii aliyopewa huyu?
Na ni hekima gani huyu aliyopewa?
Na ni nini miujiza hii mikubwa inayotendeka kwa mikono yake?
Hey, hii miujiza hivi ni kweli? Hivi ni ya ukweli hii miujiza? Ndio maana mtu yuko hapa miaka mingi lakini bado anasema mimi nilikuwa sielewi. Can you imagine? Roho ya mazoea.
Amen.
Uko hapa miaka lakini bado unashangaa tu.
Amen.
Huamini kwamba huyu Mungu anatenda miujiza. Watu wameshuhudia mambo mbalimbali.
Ndio.
Lakini umeweka mazoea na miujiza ya Mungu. Umeweka mazoea na upako.
Amen.
Yesu naye waliweka mazoea.
Amen.
Matokeo yake, endelea kusoma. Miujiza haikufanyika.
Mstari wa 3. Huyu si yule seremala mwana wa Mariam na ndugu yao Yakobo
Huyu si ndio fulani?
na Yose na Yuda na Simoni na maumbu yake hawapo hapa petu?
Wanajua ndugu wote.
Wakajikwaa kwake.
Wakajikwaa kwa Yesu kwa maneno yao.
Jesus.
Wakajikwaza wenyewe. Wakaweka roho ya mazoea wenyewe.
Amen.
Endelea kusoma kama
Mstari wa 4. Yesu akawaambia, nabii hakosi heshima isipokuwa katika nchi yake mwenyewe na kwa jamaa zake na nyumbani mwake. Wala hakuweza kufanya muujiza wowote huko isipokuwa aliweka mikono yake juu ya wagonjwa wachache akawaponya.
Wagonjwa wachache wakapona.
Amen.
Wewe ni miongoni ambaye unazuia Mungu asitende miujiza mikubwa mahali hapa.
Sema nabii.
Kwa sababu umeweka roho ya nini? Ya mazoea.
Amen.
Umeweka roho ya nini? Ya mazoea. Umemzoea mtumishi wa Mungu, umewazoea watumishi wangu.
Amen.
Niliowapaka mafuta, unawadharau. Wakasema si ndio yule mtoto wa seremala? Mtoto wa seremala huyu. Eti anatuhubiria, eti anataka kutuombea. Akaponya wagonjwa wachache.
Amen.
Sio kwamba hakuwa na uwezo Yesu kuponya wagonjwa wengi, lakini ile roho ya mazoea walimzoea wakamdharau. Ukishazoea kitu unakidharau.
Amen.
Sawa sawa na nguo yako. Ukaivaa ukaivaa ukaivaa, baadaye ukaizoea sana.
Ndio.
Yaani haipumzikaki. Baadaye unaidharau. Hutaipenda tena kuivaa.
Yes.
Lakini ile nguo ambayo unavaa mara moja moja unaweka, utaiheshimu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Wangapi wanaenda kubadilika kuanzia sasa?
Amen.
Shangilia Bwana kwa makofi na vigelegele.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Namba 6. Namba 6.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo ukishaanza kumzoea kama walivyomzoea Yesu, akija huyo mtumishi wa Mungu na jambo lolote unaliona la kawaida, kumbe ni jambo la Mungu.
Amen.
Akija kwako akasema leo Bwana anataka tufanye hivi na hivi, unadharau kwa sababu umezoea.
Yes.
Ndio maana miujiza haikutendeka nyakati za Yesu, kwa sababu wale watu wa mji wake wa Nazareti walimdharau.
Amen.
Wakasema huyu si ni fulani. Ndio maana akasema miujiza ikafanyika michache, kwa sababu kila jambo alilokuwa anawaambia walikuwa waliamini, kwa sababu wanamfahamu, kwa sababu wamemzoea, ni mtoto wa seremala, na kwa sababu hiyo hawakawa hawawezi kupokea.
Amen.
Ukiwa umemzoea mtumishi wa Mungu au watumishi wa Mungu, umezoea kanisa, umezoea Mungu, umezoea neno, umezoea upako, kila kitu wewe umekizoea, unaona kawaida, huwezi kupokea chochote. Roho ya mazoea namba 7. Roho ya mazoea haina heshima, haiheshimu protocol. Yaani roho ya mazoea haitaki kuheshimu protocol. Sasa hivi Bwana amenipa watu wa kunihudumia. Simama mchungaji Angel. Simama Grace. Simama Alice. Hao ndio watoto Bwana amenipa wa kunihudumia badala ya mchungaji Scott.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo hao Mungu amenipa kwamba hawa ndio watakaonihudumia. Ndio maana unawaona kila kitu wanafanya wao.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Wanangu, Mungu awabariki. Huduma mlionipa Jumapili isee. Na mimi nimejisikia nimo.
Maana kuna glasi ya maji, kuna glasi tofauti ya kunywea juisi, kuna glasi tofauti ya kuwekwa madhabahuni.
Amen.
Hebu washangilie Bwana kwa ajili ya watu.